Kwanza nimehemewa. Nimehemewa kwa sababu nimesema hebu niende nikasikilize nikajifunze kitu kutoka kwa Makoba, anazungumzia Save the Child. Sisi katika umoja wa wanawake, wingi yetu inadili na masuala ya wanawake, na nimeona tokea mwanzoni wakati wanajadili vijana wote, inaonekana kwamba mtoto wa kiume yuko vulnerable, amesahaulika. Kwa hiyo kwa ujumla hizi measures zote zinazochukuliwa, jamii wachache wao wana ile tunaita misconception kwamba mwanamke amepewa kipaumbele zaidi kuliko kundi la wanaume. Na hii nataka niizungumze ili tuangalie kwamba kuna hivi vitu tunaviita gender feminist, lakini kuna hii gender empowerment. Ni vitu viwili tofauti, na jamii ndio ina lebo hivyo. Save the Boys mmekuja katika wakati mwafaka, kwa sababu tukiona kwamba kuna misconception, sisi ambao tuko hapa twende tukawe mabalozi kuelimisha jamii. Na kwa mfano wamiliki wa mashule, watu wa kwanza wanaoanza nao apart from wanafunzi ni vikao vya wazazi, kuelimisha wazazi. Lakini nilitegemea hapa kuna vyombo vya habari vikubwa vingekuwepo, hii platform ya leo ingeweza kupaza sauti zaidi, kuona kwamba to what extent kwamba vijana wa kiume wenyewe hili wanaliona. Kwa bahati nzuri mimi nina watoto wa kiume ni wengi kuliko wa kike, kwa hiyo huyu jamaa yangu huwa nambeba sehemu nyingi. Na kitu cha kwanza tumeona kwamba hii na ukizingatia ni mwenyekiti wa umoja wa wanawake, ananiambia mama, wewe kazi yako kudili na wanawake tu, sisi wanaume hatuonekane. Naambia no, nadili na wanawake, lakini si kwamba wanaume tumefanya nini, wako lagged behind, no. Na tukisema wanaume hawako lagged behind, kwa mfano, na ninapoenda katika semina mbalimbali au katika makongamano mbalimbali, huwa nawaambia mwanamke amekuwa empowered economically, hajawa empowered akaacha position yake ya kuwa mlezi wa familia kama mama. Mwanamke amekuwa empowered, hakuambiwa kwamba kwa sababu umekuwa empowered sasa wewe jukumu la baba utalibeba wewe. Hapana. Women empowerment haiondoshi zile tunajiza majukumu na ile nature ya kwetu sisi wanawake ambao tunayo, yani ile gender zile mnaziita nini, zile gender roles hazivuki, zinabakia ziko pale pale. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, nahakikisha kwamba namjengea confidence kwamba ajue kwamba utabakia kuwa baba wherever. Na ninachowaambia ni kwamba watoto wa kiume watabakia kuwa ni viongozi for the rest ya hii ulimwengu mpaka siku tunazama, au ni viongozi. Na kwa sababu by nature wao wameandaliwa kuwa viongozi, wanawake wameandaliwa kuwa ni wasaidizi wa hawa wanaume. Ili tuweze kufikia haya malengo, we need to complement each other. Kwa hiyo watoto wa kiume, endeleeni kuelimisha na kupaza sauti. Tunapozungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili hauko kwa watoto wa kiume tu, ukatili uko kote. Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam yameripotiwa kwa mwaka wa jana tu peke yake 2022/23 ni matukio 13,779 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika kundi hili hapa wengi ambao waliofanyiwa huu ukatili ni watoto wako ambao under 15 years of age, chini ya miaka kumi na ngapi? 15. Na ukitizama hawa ni wale watoto wako nursery, primary na especially katika shule zetu hizi za umma kwa asilimia kubwa. Lakini sasa tujiulize, wanaolawiti ni jinsia gani? Jamani, tuko pamoja? Ni jinsia gani ambayo inaolawiti? Ni jinsia moja tu. Wakati huyu tuna save the boy, lakini huyu anayemharibu ni boy. Sasa tunakuta tujiulize, mmeingiwa na shetani gani boys? Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa associated within. Kuna watu wana associate na ushirikina, yani ili ukitaka kuhakikisha kwamba unatoboa, lawiti mwanao wa kuzaa naye, mtoto wako wa damu, baka mwanao wa damu, yani masharti ya mganga yanasema hivyo. Lakini kuna wengine wana magonjwa ya akili ambao dokta amezungumzia hapa. Yaani unakuta mtu ambaye analawiti anayobakwa alifanyiwa hivyo vitendo, amekaa na kile kitu, anasema sasa ili kupunguza hii hali niliyokuwa nayo naenda kumfanyia mtu the same, ambao mara nyingi unatafuta mtu ambaye ni wiki ndio unaenda kushusha majanga pale, unajiona kwamba I am superhero, kwamba nilichofanyiwa na mimi nimefanyaje, nimelipiza kisasi. Lakini pia kuna changamoto kubwa sana ya magonjwa ya afya ya akili. Watu tunatembea tunacheka, lakini upstairs hakuko sawa, sababu nature ya jamii imemwambia usiseme, vumilia, ukilia unakuwa kama mwanamke, ameyarundika yale. Kwa hiyo mwingine anaweza tu akachukua maamuzi tu mepesi, akatafuta kitu ambacho ni chepesi kwake cha kukatisha uhai, ndio unakuta mtu kajinyonga, mwingine kajipiga risasi. Lakini ukitizama ni jinsia gani ambayo iko vulnerable, ni jinsia ya kiume.
Ambao by nature wao wanabeba haya mambo, wanakaa nayo kwa muda mrefu, wanakosa sehemu ya kutapika. Na dogo hapa alizungumza vizuri, alisema kwamba brain ya mwanaume ilivyo ni box lile unalifungua litafanya mambo yake, lakini mwanamke ni multifunction. Lakini pia wanawake wana advantage moja, tunaongea sana. Yaani kitendo kile cha kuongea unaondosha sumu. Lakini hawa huwa hawaongei. Sasa kama hawaongei, huyu mtu siku akiamua kufanya maamuzi magumu anajiumiza. Kwa hiyo mimi niwapongeze Makoba kwa hii Save the Boy, lakini tusiishie tu katika hili kundi la watu wachache. Nilitamani huu ukumbi wote umejaa, wamepata knowledge ya leo. Tuhitaji platform ambayo ni kubwa, na mimi nitakushika mkono katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, na watu wa kwanza wanaotakiwa kupewa hii elimu ni akina mama. Women empowerment, tumeenda tumebeba makapu, tumeenda tumeanzisha biashara, tumesahau watoto wetu, tumemwachia house girl, hatushughuliki. Unatoka siku nzima unarudi nyumbani, huulizi huyu mtoto anaendeleaje. Kumbe huyu mtoto ameshafanyiwa ukatili kwa muda mrefu. The moment unakuja kustuka, it is too late, kiasi kwamba mwingine harudi. Yaani unaambiwa kabisa huyu bana katika hali iliyofikia hawezi kurudi, lakini baadhi wengine wanaweza akapambana mtoto akarudi katika hii hali. Save the Boys, hii program naomba tuifanyie implementation kubwa sana, sio mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania nzima. Yaani utengeneze initiative ambayo I don't know sijui tunafanyaje, lakini kuwe na vipindi programs za TV ambazo zina ni package tu Save the Boy, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.